Simba ana ubora kama wa Yanga. Huo ndio uhalisia ambao ningetaka kusikia. Kama ulikuwa unaangalia current ubora, Simba ameachwa mbali na Yanga kwa maana ya ubora wa kiwanjani kwenye pitch. Ila kwa sababu wao walishatengeneza, sawa? Yaani kama tulikuwa tunachukua ile current, unaona Yanga ni bora misimu yote hii, na ukiangalia hata ile yanipa performance ambayo Yanga aliionyesha akiwa anaingia finali haifanani na hii ambayo Simba anaionyesha, ingawaje watu hawapendi kulizungumza na hawapendi kuongea ukweli, wanataka tusifie, lakini tutasifia kwenye reality. Kwa hiyo inatosha kusema kwamba ni viwango ambavyo vina utaratibu wake kuweza kuchagua, lakini havireflect na ubora halisi wa timu ambayo unayo kwa kipindi husika. Definitely nilizungumza kwa sababu ngome yao kubwa Simba ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni sehemu ambayo wamekuwa kwanza wanapata confidence, wakiamini kwamba ni sehemu ambayo wanaweza kufanya lolote. Kuna kipindi walikuwa na mazingira ambayo wengine ungesema hayawezekani, lakini wao wanayageuza yanawezekana. Lakini kubwa hata nguvu ya mashabiki, lakini hata matumizi ya kiwanja chenyewe, aina ya nyasi ambazo ziko pale na miundombinu yake na vingine vingi, bado ilikuwa ni sehemu ambayo wanakuwa wana atmosphere ya kiutofauti. Kwa hiyo kukosekana kwenye katika ule uwanja kuna kitu kimepungua. Na jana nikawa nasikia baadhi ya watu ambao wanaamini mpira nje kwamba viongozi walikosea kupeleka mechi Zanzibar. Ni scenarios tu. Nafikiri watu wajikite kwenye kuangalia ubora. Ujue changamoto, watu wanahusisha ushindi na mambo mengi ya nje ya kiwanja ambayo hayana msaada. Leo hii tuizungumzie Simba kwa kuangalia kikosi chake kuanzia namba 1 mpaka 11, kwa kuangalia benchi la ufundi. Sasa ukianza kuhusisha mara kiwanja, mara sijui nini, mara ingia huyu, hivyo wakati mwingine ndio vinatufanya tushindwe kuona uhalisia na kuwachukia watu ambao wanakuwa wanatuambia ukweli.